Ladies and gentlemen, welcome back to Man on the Mic podcast. Mi naitwa Ali Mbacho, the architect of dreams. And as usual, sitting across me is none other than Mr.
John Robert.
John Robert Kitoto.
Yes.
Usually ni Kitoto ndo huwa na introduce, but today it's me, guys. So if I don't do a good job, it's because I don't do this.
But it's not, you're doing well.
I'm doing well.
You're doing well, yes.
Yes, and unajua kuna in our most recent, si most recent, a little bit recent episode yenye tulifanya na crew wetu.
Crew, eh.
Yeah, DJ Dan, our sound engineer, alikuwa amesema people have been complaining that we do not bring male guests. And we promised to bring a male guest. So ladies and gentlemen, just as promised by DJ Dan, we have done whatever was to be done. So as you can see on your screens, Who is in the building here?
No, shairi.
Eden Zion, the decoder of wisdom.
Ni kama mimi natafuta pia tagline.
Okay, hii Eden Zion, I don't know you by this name. Hii umetunga tu sahi kwa podcast ama imetokea wapi?
Yeah. No. Encounter name.
With?
Ati?
Encounter name.
Encounter name.
Yes.
With?
With Jesus, God. Yeah.
Mungu akakubadilisha jina.
Okay, when I encountered God in years back, he gave me a new name, Eden Zion. And since then, I've been using it.
Hiyo ni
Iko kwa ID?
And not my ID name, encounter name. Yes.
Oh, your encounter name.
Yes.
Wewe uko na encounter name.
Mimi ndio nilikuwa nakuuliza.
Unakuwaje?
Mimi ndio nilikuwa nakuuliza.
Kwanza wewe, wewe nikwambie, hata nikwambie, Eden Zion, hata nikwambie this man. Huyo alipata encounter na Mungu. Ilikuwa when?
Okay, mimi hata sielewi encounter.
Ngoja kwa wewe kwani okay basi siku convert.
No, siku okay, mimi sielewi hiyo.
Okay, encounter ni nini by the way, Marita? Oh, sorry.
Encounter is the same.
Zion.
Okay. Encounter is the same as how Jacob met with God.
With Jesus.
Yeah. So and then he fought for his destiny, and then God gave him a new name. So encounter
So yako ilikuwaje?
2017.
Na sio salvation, sio ile ya kuokoka.
Yeah. 2017, when God cured me out of my disease, which I had since birth, he gave me a new name, and Eden, and then Zion came 2019, 2020. But I was using Eden, Eden, Eden. But now when I studied the word more and more, I saw the power behind Zion. Zion means abiding, where God abides. Eden means the atmosphere of God.
Imeanza kukua serious sana. Imeanza
Eden, wewe si Eden Hazard.
No, Eden Zion, no.
na
Una huyu jamaa alikuwa anapenda Eden Hazard.
endelea.
Yeah, I used, but now.
But Marita is still your name.
Yeah, my ID name, yeah.
Tunaweza kukurefer Marita hapa.
Yes.
Juu tumezoea Marita manze tu.
Bana, jo sasa mimi hata ningekuita tu, lakini sasa nilishaanza nika apologize kwa kuita Marita.
Lakini
Yeah.
So ni Eden Zion Marita.
amekubali. Yeah.
You can, any name which suits you, you can
No worries.
You can, no worries.
identify me with. Yeah.
Okay. How has been your week, Mr. John Robert Kitoto? Ama we pia ama hiyo John ni ya encounter.
Wewe kwanza, mimi kwanza lazima uniambie encounter yako. Mimi lazima uniambie juu this man now, Zion. This man. And I don't know if you encountered God, but this man after I convert, nilimwambia achukue Christian name akakataa. Is that right?
Si lazima, si ndio?
Hey, it depends with the person. So if he wants to continue with his first name, it's his choice.
But the old is gone.
Lakini si mimi niko na my encounter name is the architect.
Tuendelee na wiki.
Hiyo ni encounter yangu. Unasemaje sasa encounter yako ni John? Unasemaje sasa Mr. John? Wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa poa bana. Wiki yangu imekuwa na nini bana. Nimekuwa mgonjwa hii wiki, man.
Pole.
Hata tu leo hata it is good that we agreed uanzishe. Juu hata tuki set up watu wakaniambia mazee mbona sijakuja na ile moral, but nimekuwa under the weather kutoka I think Wednesday.
Pole. Pole man.
Sasa but nimeimprove sana.
Yeah.
Okay, Wednesday the previous week, si wiki.
Yeah.
Sasa nimeimprove sana. I'm doing better.
Hapo sawa.
Yeah.
Na Mr. Eden, wiki yako imekuwaje?
Good. Not much in it, but it has been a good week. A week of studying, a week of spending time with people. Yeah, it has been a good week. Yes. Nothing much in it.
Sawa sawa.
Yes.
Mi pia wiki yangu imekuwa poa. Mambo shwari. Nimekuwa excited Ku host our first male guest.
Eh, maze.
And it's good we have the decoder of wisdom. So yeah, so we can get right into whatever we are going to discuss
Maze.
Yes.
today. Sindio?
Yes.
We are ready. We are
Yes.
Very ready.
comfortable.
Yes.
Very ready.
Ushawahi kwa nini podcast before or an interview something?
In fact, this is my first podcast.
Yeah.
Yes.
Hey, man, we are honored to have you.
Karibu man. Yeah. Hakuna butterflies or anything.
Yeah.
No. Confidence, top notch.
Ule mtu ana oozing with wisdom. What are you saying, bwana?
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
So our topic today, tulipata title vizuri kweli?
Tunaweza ufikirianga hiyo title. Ukifikiria hiyo title. If you're new to this channel, kindly subscribe. Huwa ameanza lakini ako sawa. Uko sawa. Tunakumbushanga watu tunahitaji subscribers.
Man, please subscribe, like this video and share, okay?
Thank you.
As we get into the topic.
Yeah.
So our topic today, sijui kama our conversation will bring the topic, but we'll just talk around like what men want in a woman.
In regards to marriage, ama
That is the in regards to marriage, okay? Very heavy topic, and that's why we have Brian Marita here to make this thing light for us. So
to decode this wisdom.
yeah. So like the first question to ni all of you kwanza, do you desire a marriage? Nisikuwe naongea na watu wenye hawataki kuoa.
Oh, now that
Yes, Mr. John.
leo mi ndo Mungu tupianga hii ngori. Feel privileged, feel honored. Yes, I desire to get married.
Yes, to a woman.
Yes. Yeah, to a woman. Hiyo ilikuwa nilikuwa nadhani it goes without saying, but yeah, to a woman, yes.
Yeah, what about Mr. Eden?
Yes. I do.
You desire to get married to a woman.
Yes.
Na kwa nini hamjaoa nyinyi wote bado na mna desire to get married?
Yes.
Si ni desire. Hatujasema tungekuwa tumeoa ingekuwa naishi.
Bado kwa nini inabaki bado kwa desire na bado why not?
Ali kwanza, do you also desire to get to, labda unataka utaki.
Yes, me I desire to get married.
Okay, now at least from you, okay. Sasa.
So Marita, nataka tuanze na wewe hapa.
Yes. Yes.
Umesha affirm that you desire to get married.
Yes.
What's up until now you are not married yet this is your desire?
That's a good question to ask. It's because of I've not met the woman who fit into my destiny. And this is because of mindset. The mindset is not intertwining together. And that's the because. It's just about the woman who fit to your destiny. Yeah.
Huyo ndo bado hujapata.
Yeah, fitting.
Wasichana hao wote wewe hujaona mwenye.
Yeah, no, not yet.
Hey.
Ama hujapatana nao bado. Lakini Marita, unajua ushainiambia kuna wasichana ushaileta, sitasema ni kina nani, but kuna wasichana ushai kuja kwa hii podcast na mindset zao zilikuwa
Not yet. Yes. Yeah.
Iko sawa.
zinakubamba.
Tunaweza kuorganizia wa meet.
Can we introduce you to them? Hawana watu. Ni mmoja tu hapo ndo ameolewa, hao wengine hawana watu.
I second people who have good mindset, but that does not mean their mindset fit with my mindset. You can just see someone who has a good mindset and you second her, you honor her, this is a good mindset, but it does not automatically mean that their mindset intertwine with your mindset.
Ish.
Yeah. You just give honor where honor is due, yes.
Okay. So, na wewe hujatuambia part yako like what?
Sina pesa.
Ni pesa tu. Once you get money, everything.
Nice. Hata kesho.
Yeah.
Mi nimeoa.
No.
Hata ndakuwa nikikuja hapa nini before tukuje kurecord, nauliza my wife if I should come kurecord. Manzi. Lakini sasa tu ni pesa.
Me I think ni time.
Time ndo una time.
Hapana, si ati sina time.
Oh.
I think time haijafika.
Oh.
Time tu ndio haijafika juu sioni kuna kitu ingine hapo naweza kuwa inakosa. Kuna kitu inakosa kweli? I don't know.
I don't know.
For me, I think it's just time, unajua.
Time ya kuoa haijafika.
Msupa wangu anasoma bado.
Mbona? Oh. Na si watu unaoa watu kama wanasoma.
Up, we.
Na si wewe ulisema unaweza lipa school fees ya mdemu wako. Sasa nini na interfere?
Hiyo mdemu wangu sio bibi yangu, si ndio?
Unaweza lipa mdemu wako na usilipe bibi yako.
Bibi yako?
Bibi sahii ni saa ya familia, sahii sio saa ya kusoma.
Ajibu kwanza swali, tuendelee before we explain. Unaweza lipa school fees ya demu yako na usilipe bibi yako.
Unajua kwa nini siwezi jibu ati yes or no? Kwa sababu bibi yangu simu expect tunasoma.
Hiyo si saa ya kusoma.
Oh, saa malize hizi vitu zote atakusoma, malize sahii asadem.
Do najua watu wengi watasema, "Hey, you must sijui nini."
You must.
Okay, ni sawa, but my preference is not that way. Hata kaa akikuwa bibi yangu akitaka kuendelea kusoma ni sawa tu, lakini it's not my preference.
Utakubali tu, lakini si preference yako. I get you. Yeah.
So like what is the picture of marriage that uko nayo kwa kichwa yako?
Yes.
We unaonanga like if I am to get married, this is what marriage will be to me. Before now we get to knowing a woman mwenye una feel ana meet hii criteria ya hizi. So Mr. John, what is the picture of marriage in your head?
Marriage from the top of my head, kama ninge describe tu marriage, inafaa kuwa fun.
Yeah.
Hiyo tu. If I would nifike place yenye nataka kuoa, if I don't feel like mtu atakuwa fun, manze, mi sitaki tena tuko serious, tunakuja kudecode wisdom kwa nyumba. Lakini okay, kuna hiyo seriousness, but I would like it to be more enjoyable. Yeah, that is my picture of marriage. Now it's between a man and a, okay, for me it's between a man and a woman.
Yeah.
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 More enjoyable in what terms? By okay, like
Naweza sema nikisema okay, sijui kama nime interject, but niseme tu haya, utaniambia kama nimekujibu.
sema. Yeah.
Nikisema enjoyable, nasema naweza taka marriage ikuwe more of ilete joy than sorrow. Mi na believe, well, okay, let us go believe it's what the Bible says, the blessings of the Lord make it rich and addeth no sorrow. Yani tu the inafaa kuwa blessing, na kama imetoka kwa Mungu inafaa ku make rich, na si ati na pesa necessarily. Ikileta pia ni sawa ina hiyo marriage, but si ati pesa necessarily, but tu inafaa ku encompass joy. Sisemi kutakuwa na time za hardship or anything else, but the bigger picture kunafaa kuwa na joy. Hiyo tu.
Okay. Mr. Eden.
Oh, my picture is intimacy, understanding. Those two parts.
Intimacy.
Yes.
Intimacy ni nini?
Ebu.
Intimacy meaning I as the husband and my wife, we are intimate in the mindset, in the physical, in each aspect of intimacy.
Physical ni nini?
Oh, physical is the touching, the kissing, the yeah, you see that, yeah.
Oh.
Ndio una sita sita.
Unasema nakupiga munju.
Yeah. Yeah. So we are, yeah.
Unampiga munju ashtuke.
Unampiga munju anashtuka, eh.
Yeah. So the intimacy of in each aspect, not missing anyone. The time for physical intimacy, we are intimate. The time for mindset, we are intact. Any type of intimacy, we are into it.
Intimate.
And then the understanding of where we are going, what to expect, what to avoid, the people to work with as a couple, the people to avoid, not to work with. Yeah. So intimacy, understanding. Yes.
Okay, nikiuliza tu swali kwa hiyo point ya intimacy juu umeileta.
Yes.
Okay, intimacy, wewe ukisikia tu intimacy unafikiria nini like broadly?
Intimate, sasa broadly tena aje?
Okay, like ukisema tuseme kama in marriage you're supposed to be intimate with your partner.
Mimi najua tu nini?
Nini inakuja like what?
Niko bond in all aspects of your life.
Which aspects?
Si sexual, intellectually, financially.
Nataka tuichambue kidogo. Yeah.
I believe if you get married, everything gets married. Hata debt, hata mashida zako, hata mashetani zako, zote umekuja nazo hapo and they get married.
Yeah.
So if it's something to be enjoyed, you enjoy it together. If it's something you need to, like, it's a season to cry, you cry together.
Yeah, you went together.
Najua bado hamfai ku lose the, nasikianga, I'm not really sure about this, maybe can be corrected, but watu husemanga ati in marriage you should not lose your individualism. Yeah. Sijui get vizuri, maybe you'll, kwanza by the way ni swali kwenyu.
Okay, ina depend pia nani anasema ba.
Watu husema, okay, ni watu wa the West.
Unajua siku hizi ma expert wamekuwa wengi.
What my expert pia wamekuwa wengi. Na huo expert, lakini mimi nilishakwambia expert ni mwenye ako single.
Huyo anasema hivi, huyo mwingine anasema hivi.
Ma expert wa hizi vitu zote ni wenye wanakuanga single. Sasa okay, kitu kinafanyika ni hiyo ndo intimacy. Na intimacy generally tuacha tuangalie, tuachane na hizo vitu tusi, I would use it ni venye it's majorly used where someone wants to refer to sex but does not want to say sex.
To sex, yeah.
So anasema to mimi when my wife, when we were intimate, unajua tu anamaanisha nini. But unaona tu hiyo intimacy, like when you become one, through sex inafanya sasa kuna vitu sasa mtaanza kushare juu like when people say you sleep with someone and you end up finding mnaanza kufanana ama unaanza kukuwa na vitu za huo mtu. Some people call it soul tie if it's just a hit and run or something, but kama ni ile ati yenye sasa unasikianga hiyo ati hata ukikaa na bibi yako sana, alafu watu wakikuona wanaona mnafanana na bibi yako somehow, inakwanga hiyo intimacy sana.
Okay, tukitoa, okay, unangoja umalize, naona umalize.
So pole. Sasa nimalizia si fiti.
Okay, ni sawa, lakini tuseme kaa venye unaweza sema intimacy si sex peke yake. Una agree si sex peke yake.
Yeah.
So unaweza sema like if it's not sex alone, can you still be intimate with someone who is not your wife?
Yes, if it is not sex alone.
Yeah.
Yeah.
Is it okay?
No.
Marita, unasemaje?
Yes. That question depends on many perspectives.
Kwanza umeagree intimacy is not sex alone.
Yes.
So can you be intimate with someone who is not your wife?
But the second question, yes, you can. But now, what is the context of that? The question which you are asking?
The context, like say for example,
Because you can be intimate with a business partner.
yeah, okay.
Yeah, you see, it's a wider perspective.
Juu unajua mimi najua for intimacy, now the sexual part of it ni hata hakuna kuna najaribu tu kuleta hiyo context ya kuna emotions involved.
Okay. Tunatoka kwa sex. Yeah.
Like a woman, unaona, for a man it's a switch. Ni aje usharausha. Lakini for a woman unafaa it takes time, you have to build it.
It takes time.
So hata hiyo unaona unaweza kuwa intimate na mtu kubuild ile arousal ya maybe, lakini hamja end up in sex.
Yeah. Yes.
So hata ndio maana kuna emotional cheating. Juu unaweza anza kubuild up na mdem, mnaongea naye daily nini nini, unamjulia vitu deep, lakini si ati ni sex tu ndo amfanyi.
Yeah.
Yeah. So it can happen.
Ulikuwa umemaliza hiyo point yako?
So I wanted to understand the context which you are coming in.
Nilikuwa tu naongeza hata kwa
Okay, for example, juu mi venye najua intimacy hapo, okay, hata mi na agree it's not like just sex alone. Na yangu ni vitu hata very normal. For example, me, I believe that if you sit with a woman in the car, the two of you, there is a level of intimacy in that thing.
intimacy.
True or false? Ama nyinyi hamwagree nayo?
I do second it. I do second it.
Iko sawa, eh.
Yeah, but it.
Hata tu in a room. There is hata ina
Sema ina room inakaa. Maybe in a tinted car. But inakaa tu, man.
okay, hata in a room.
Like in a room na get.
But do you feel is fine? Okay, like for example, unaweza kuwa uko na beste yako mdem. Marita, uko na beste mdem? Ama wewe utambui hiyo? Haya, tuseme for example
Hey.
Hajajibu. Sasa mbona unaendelea na hajajibu?
amejibu hiyo kucheka.
Let's say acquaintances.
Acquaintances. Lakini tuseme if you sit together maybe with a lady in a room, akuambia, "Hey, Kitoto ama hey, Marita, this is what I'm going through of late has been like." For me, I see that there is a level of
Yeah.
Na mna connect na emotionally.
intimacy to that thing.
Yes.
Is this thing okay? Like, can you, okay, in the picture of marriage that you have, will this be an okay thing for you?
No.
Okay, I'm asking this juu si tunaongelelea like what men want
Yeah.
But
in a woman, but unajua women ndo wanakuanga so emotional na anaweza toka hapo kimchezo tu ati ako na beste yake anaanza kumwambia sijui something nini nini hivyo, ama aende ambie pastor.
na amekupenda.
Is the pastor getting intimate with someone's wife?
Yes.
Yes.
Yeah, si pastor as in, okay, mtu tu yoyote contact.
Okay, lakini yeah.
Okay, pia plus huo pastor. Lakini yes, you're getting intimate with that person.
Yes.
Na inaweza lead to emotional cheating.
Cheating, yeah.
Okay, so where do you draw this, like
That's why you need to spend time with your woman to understand what affects her, what turns her off, what upsets her. Now, because now if you ignore the intimacy with your wife, you now send her to someone to feed her that intimacy.
To the pastor.
Yeah. So it's your duty as a man to give her the intimacy. You can decide each week, eh? One day a week, it's your day with your woman the entire day. You're not doing anything.
one day?
Yeah. Okay.
Hey.
Eh.
One day.
You can decide, yeah.
Really?
One day a week.
Kwani ni 7 days?
Yeah.
One day a week.
One day.
24/7.
One day. Ah, one day ni kidogo bana.
Si ameset out. Hiyo ameset apart.
One day the entire day.
Amesema hii ni siku. Hiyo ni
Yeah.
Why one day?
yake. Kwa siko 7 days. Kwani nyinyi hamna kitu
Kwa nini?
It is just a picture to say this day it's me and my wife.
kingine ya kufanya?
I want to know what was affecting my wife in the week.
Yeah.
I want to know this and this.
Unasema una hiyo ni stock taking.
Unajua wewe unachukua one day na huyo coworker wake ako na yeye 5 days.
As in, this one day,
Sasa hiyo ni mambo yao.
Mwenye wana get intimate na yeye.
this one day does not mean, this one day does not mean you don't talk with her.
Yeah.
Hizi siku zingine.
Hizo siku zingine. You talk with her, hey baby, nini. But now this day is a intensity now.
We bwana.
Now you put intensity on this specific day. You put now intensity on it.
Yeah. I agree.
Yes.
Wewe unataka 7 days huna kitu ya kufanya wewe bwana.
Mi sikubaliani na nyinyi, lakini sawa.
Okay.
Hiyo hakuna cha picture yake,
Kila mtu ako na picture ya marriage yake.
Okay.
yako ni nini?
Yes.
Yangu? Sasa wacha niwaambie the picture of marriage that me I want. Mi kwanza personally I do not like this normal type of work. Unajua ile yenye unaamka asubuhi, bibi yako pia anaamka kwa nyumba, mnapapala huku, mwingine anaoga, mwingine anapasa, mwingine, kila mtu anataka kuenda penye anaenda. For me that is not the picture of marriage. Yeah. Me the picture of marriage, na Mungu anijalie, naweza penda like at least by the time like I have my wife, we are comfortable financially. Hakuna story za kuanza kwenda sijui kupambana. We wake up anytime we want. We have the time to do whatever we want. Yeah, that's why mi naona, hey, one day a week, man, and we are with you all day. Yeah, you get like sisi ndo tunaamua time yetu. We have our time in our hands.
Okay.
Yeah?
Okay.
Okay. That one tumemaliza, tumekubaliana.
Yeah. Yes.
Okay, so that one aside, Marita, what will motivate you to pursue a certain woman?
Yeah. Yes. Yeah. You know, that question ought to be answered in two parts.
Yeah.
Because number one,
Yeah.
Two parts ama two videos. Eh.
two parts.
Yeah.
Because number one, pursuing a woman never ends. Eh?
Okay.
And then, eh?
Hiyo ni moto, hiyo nayo ni moto.
I've given you even a topic which goes this way.
Yeah.
Does pursuing a woman ends? And then you might now get speakers, a woman and a man in that podcast.
Yeah.
Okay. Keep continue answering.
Now, yeah, I know.
Hiyo ni part 1. Hiyo ni hiyo like ni one part of the answer.
I'm just starting.
Yeah.
It is just
Relax. Wait, relax is starting. Relax.
a synopsis.
Yeah.
Yes.
Hey.
So the part A is the beginning of pursuing.
Yeah. Yeah.
Part B is the continuity of pursuing. So what makes a man to begin pursuing a woman?
Sana sana wewe.
Any man, okay.
Sana sana wewe pia.
Yes. Any man, me being there, what makes us to pursue a woman is beauty. Automatic. Be a pastor, be what, it's beauty.
That is the most honest answer nishaisikia from
Yes. Yes. It's beauty.
Kwani sijai kuambia?
Eh?
Oh, from
like watu wengi unajua wanajifanyanga ati sijui good heart, good heart.
It's beauty.
kwanza hata nikwambie, hata nataka kuongeza tu kwa hiyo point yako.
No, it's beauty.
Hiyo ya beauty nayo ni ukweli.
Hold tu, usisahau, eh.
Usisahau, hiyo ya beauty ni ukweli juu unapata pastor anakuambia, "Oh, don't look at the woman for how she looks."
Yeah.
Alafu ukiangalia bibi yake ni mrembo. Hiyo si fair. Hiyo si fair. Hiyo si poa. Sasa sisi tuende tuoe tu mtu tunataka. Alafu wewe ulioa mrembo. Hiyo si mzuri. Wewe mbona Mungu akukuongelesha uoe? Ni sawa, endelea.
Okay, number one is beauty.
So part A is beauty.
Yeah.
But now you need to get this point. Beauty does not keep that union. So now part B comes in, the continuity of pursuing, which is now understanding. If I sit down with this woman, is the mindset of this woman going hand in hand with my mindset?
Hii mindset umeongelea sana.
Yeah,
Iko na nini kwa mindset hapo?
mindset is where I'm going, the woman anaenda hapo. Yani, he's not stubborn. Ah, beba, mi nataka tuende hivi. You are the head.
Si ako na dreams zake pia.
Yeah, but now they need to fit. That's why nimesema you need a partner who fits to your destiny. You do not make her your servant. No. But now her destiny in a fit to your destiny.
Na hiyo utapata kweli kwa sababu you are look, the first thing is beauty, si ndio?
Yeah, ziko. Yeah.
Now the second thing is the mindset.
Understanding, yeah, yes.
What are the chances yenye utapata kitu kama hiyo?
Ziko, chances ziko high. But now beauty depends with the person. Your kind of beauty is not my kind of beauty.
Okay, tuseme for example.
Ah.
Ni ukweli.
Bwana, nyinyi mwache uongo bwana. Nini mnasema nini? Bwana wewe nini?
Ah, kuna, okay, mi na believe kuna kuwa na beauty yenye kila mtu anakubali hii ni beauty.
Ni beauty.
Okay,
Alafu there's beauty in the eyes of the beholder.
Beauty, hiyo sasa.
kuna ile ya beholder.
Hiyo beholder.
Ndio kila mtu ako.
Huo ndo pastor anatuambia tuone.
So tuseme Marita, wewe umeona dem super, si ndio?
Yes. Yeah.
Beauty iko sawa.
Beauty, yeah, because
Umeenda ukaongea na yeye ukapata hii mindset haingiani. You as you. Hauwezi tu kaa na yeye mrekebishe vitu kidogo ingiane.
It's not your duty to change a person.
Okay, like let's say, hey. Hata unaua swali yangu.
Swali imeisha.
It's not your duty to change.
Yeah, that's why he who finds a wife, not he who finds a woman to make a wife.
Me, I don't agree there. Wewe Kitoto unakubali it's not your duty to change a person.
It's not your duty, but you have to do it.
Well, si ulituambia like
So mimi niliwaambia siku gani?
a recent episode ati when in the relationship mwenye ayuko at a good place somewhere, the other person is hiyo haiko categorized in changing.
But umchange. Umchange. Hiyo una enhance tu kitu anafanya ama afanye. Mi ali kama umepata tu mimi ni mzembe na unataka sana nikuwe hardworking. Wachana na mimi ba. Mi pale niko tu sawa. Kuna episode nishaisema kwanza, in Christians think that sisi ndo maisha yetu iko sawa. So you need to conform. No wonder maisha yetu iko sawa.
Christian think maisha yetu iko sawa.
Like how we lead our lives is the perfect way that lives should be lived. Unaona? Sio kutafanyika.
Hizo ni vitu mbili tofauti by the way.
Okay, hiyo ndio tunajaribu kusema.
But that is true.
Okay, Christians maisha yetu na iko sawa. Lakini no, how we lead our lives, kwani tuna Wakristo wangapi anafanya kitu na shangaa ni wazimu?
No, how we lead it is Hapana, hiyo sio Christianity.
Hapana.
As Christians, sikia kidogo, as Christians we are following the model of Christ, which by the way that is the that is So whatever you are saying sielewi.
It is, oh sawa. Yes. Hiyo ndo perfect. Hiyo model, unaona hiyo model ya Christ? How people get to that model, it is very different. Hiyo ndio tunafanyika. Hiyo ndo sana, hiyo hapo ndo nataka u get point. That's why you even have different denominations. Juu hata mtu anaamini, wengine wanaamini hata okay, sidhani kuna nini amini hivyo, but acha ni example, but okay, umeget hiyo point ya denomination, sawa.
Anyway, yeah.
Mpaka tunakuja kuona sisi Wakristo ni better than wale Wakristo.
Oh, hiyo nayo ni mbaya.
Unaona sasa exact hivyo sasa ndo mimi nakushow kwa context kama hiyo.
Yeah.
Alafu unapata it is even worse when you go to someone who's not saved and feel that we mbona unakunywa pombe ama unavuta sigara, ufai, na yeye ako sawa, Mungu amementrust na hiyo life yake, akunywe hiyo pombe na avute hiyo sigara.
Sawa, ni sawa tu.
Ngoja.
Tunataka kurudi kwa nini?
But before tutoke hapo, si mimi niko hapo
Sawa.
bado utafanya nianze kuhost kitu. Lakini point yangu ni ukiangalia hizo facets zote, ukichukua mtu ndio place yenyewe unachukua mtu mwenyewe ajaokoka, alafu unataka kuanza kumforce maisha yangu ni what I do is better or you should do as I do. I think na feel hiyo ni unfair.
Okay, ni sawa. Okay, those mi sisemi ati mtu hajaokoka. You get what I mean?
Yeah. Yeah.
Okay. Watu wote wenye wameokoka, you still can take them? The answer is no, si ndio?
Ati? Come again, sorry.
Okay, watu wote wenye mademu wote wenye wameokoka, does that mean that you can see? So
No,
Hapana.
we are not talking about mtu ameokoka ama hajaokoka.
no.
Tunaongelelea if you believe you must take a born again woman, that is what we are talking about, eh? Na tulikuwa tumesema hiyo story ya ako, ni dem ako sawa lakini ampatani ki mindset, eh.
Yes. A mindset.
Wewe ukasema huwezi change mtu.
Always change.
Don't you, na nyi wote mme nini? Nyi wote mme agree mtu hawezi changiwa. But do you unajua mimi na believe you can change someone.
You can assist.
Hebu sema acha how?
How?
Even me, when I was dating, when I started dating, right now a lot of things have changed. Juu mimi venye nilienda ku date, I knew in my heart of hearts I will never do a wedding. I knew. Yani hata ikukuwa ati sijui ati kitu nadhania. I knew it. Lakini as for now, hiyo time yenye tumedate kidogo, now I know again, now I know that I will do a wedding.
You're going to do a wedding.
But again, Mbachu,
You see, don't you see like vitu zingine tunaweza,
Ali, hiyo ni kitu.
Mbachu, Mbachu, Mbachu.
Oh sorry, acha kwanza sema.
okay, hiyo mzito, okay, hiyo si ni kitu nyepesi. Hiyo mzito ndo nataka
Mbachu, it is not at your woman who makes you at sasa you want to do a wedding. It is The Spirit of God working in your woman to change you. It's not, man cannot change any man.
Ay, kwani wedding ni ya Mungu? Ah.
As in, if you see a person coming to assist you, it is not him ati ni yeye anakuchange.
Now why don't you also take the same example?
No. No.
Hatutaki hiyo example ya.
Chukua hiyo same example,
Lakini okay, mimi nachukua.
Yes.
uone ni Mungu ndiye ametuma huyo msichana akwambie
Wacha.
You know, when you see, when God speaks to you, say, this is the woman of your wife.
uchange kitu.
You do not say no.
Tena Mungu anawasalimu, Mungu anakusipigia au nini?
God must speak to you to tell you this is the woman.
As in, when God speaks to you, ama akupe yo confirm, akupe that confirming sound that Kitoto uni bibi yako ni nini. Okay, he can give you a confirming sound if he gives you a confirming sound.
We Marita, we unangoja confirming sound from Mungu.
Si hivyo, si ati si hivyo.
Ah.
I'm not saying that.
Yeah.
I'm saying, kwa hiyo example yako umesema before you did not want to do a wedding, but because now vitu zimechange change, unaona ni nini.
Yeah.
That was God using that person to change your perspective, your mindset.
So
But it's not man changing you. Man cannot change because man.
mi na disagree manze.
Aya,
Okay.
Juu na disagree sana ya Marita.
ndio kidogo tu tunakuja
Kidogo tu juu. Usisahau please. Mi na disagree nayo juu. Man, brother. If unasema Mungu anawak na hiyo, anawak kukuchange ule mtu mwingine. Okay, na feel example ni flimsy, ni ndogo sana. Like sema example kama mtu hajaokoka.
Hiyo ni ndogo kwenyu. Hiyo ni ndogo kwenyu.
Kwako ilikuwa very big deal, si ndio?
Eh.
Okay, ni flimsy bado. Lakini mtu kama mtu hajaokoka alafu anasema mimi nimetumwa na Mungu ni enhance huyu mtu anini.
Hiyo hapana.
Unaona sasa kwako, unaona venye hizi context ni tofauti.
Yeah. Ni tofauti hizo context.
Ni tofauti na tuna feel ni extreme. Na kwa mtu mwingine sasa hiyo ndo anakimbia nayo. Hiyo sasa na feel no.
So Marita, unajua hujanijibu swali yangu tangu saa zile.
Yes. Okay.
Lazima mindset zenyu zi align.
Yes. That's no. There's no question about that.
Basi mimi sielewi mindset ni nini.
Mindset must. Okay, mindset meaning the understanding this woman has about
About what? Hiyo hata ndio itatusaidia ku.
yeah, the understanding this woman has about ndoa ama yo union about between a husband and a wife. The understanding the woman has ought to intertwine with the understanding the future husband of that wife has. Example, if me, I see ati ndoa ni tu having sex, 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 sex. Na wife, eh?
Itabaki pia amesikia, amefeel hivyo. Kama yeye afeel hivyo ni mbaya.
Eh? Na wife yeye ataka more than sex, ataka mtu mwenye he's going somewhere, he has a future ahead of him. Si tu mtu tu mwenye tu anakaa tu kwa nyumba anampiga tu stick. No.
Hey, pastor.
No. Yes. You see, yes. You see, yes.
So una believe like as long as your mindset has not aligned, amwezi work out things
Yes. You cannot work out. You can't.
completely.
You can't.
Okay, tumekupata loud and clear.
You can't. Yes.
And what about ulikuwa by the
Mimi na depend na context fam. Manze, juu kuna vitu zingine like unaona sasa kwanza mnajifanya kwamba sijui ati mindset nini. Ngoja tu ufike 40 na una mtu. Itakuwa tu bora ameokoka na anapumua. Hizo vitu zingine, those things, hizo vitu wewe unacheza. Wewe sasa una feel you have options. But what happens ni kitu mindset ina kuna vitu tu zenye hata ufai ku approach, and it could be personal. Yani it can vary from one person to another if that is what mindset kwake anamaanisha. Mimi nasema character. Na mind you, hizi vitu zo change. Jota nikwambia, Marita, sasa tumesema sasa tukikuita in 2 years urudi kwa hii podcast tuongee, perspective yako itakuwa different sana. So hiyo ni mindset imechange ama ni character? Mimi naona character ndio mambo yote ali. Juu ikifika place yenyewe kama huyu mtu ni mwizi, sana sana tu atakuwa mwizi. Even the society has a way of just branding you. Utasikia hata Ali maybe ulikuwa mwizi alafu ka change, si ndio? Mtu anakuambia unakumbuka Ali? Ali mgani? Ali. Hujui Ali? Ali yule alikuwa mwizi, unaona? Yaani bado hiyo inabaki. Kitu inafanyika ni kuna thin lines fulani. Mimi na feel mindset si kitu
I have a question to you, Kitoto.
kindly.
What made this person to have a good character?
Vitu mingi oh, okay, si swali yangu.
Example?
Okay, tuko kwa hii
Ama naweza jibu tu.
Yeah.
lakini kwa hii context
Ni vitu mingi.
Example?
Exposure, upbringing, spirituality. The list is endless, boss.
na mindset. Si ndio?
So wait, so hii kukuwa exposed, hizi za exposed, nini ingine umesema?
Spirituality, upbringing.
Okay.
Yeah.
What is the main aim of it to that person?
The main aim of what?
The main aim of being exposed, your spirituality, what is the main aim of it? The end aim of it is what? Okay, why do people say go outside Kenya to be exposed, go and be exposed? Why do people say go and be exposed? What is the motive of going out and being exposed? The end aim of being exposed.
Kubroaden vitu mingi kwa life yako. Tuseme tu.
Example. The main aim, okay. Mbacho nikwambia, go to US and be exposed. What am I saying to you?
You are saying to me labda exposure yangu iko chini kwanza kidogo, ni
Yeah. And what is the main aim of going now to be exposed?
si ndio akili yangu iko better.
That's the two aim.
Oh, mindset imerudi.
It goes back to the mindset.
Okay, now apart from beauty and mindset, what else will motivate you to pursue a woman?
Nothing. Nothing. Beauty mindset.
Only?
Yeah, beauty mindset. Yes. But beauty does not keep.
We hauna haja na personality hivi?
Beauty captivates. Hiyo bado ziko tu kwa mindset.
Hautaki ai
Ziko tu kwa mindset zote.
We Marita bwana, hii mindset yako man.
personality kwa mindset, we mindset yako inakuwa broad sasa.
It's mindset.
Inakuwa broad sana. Iko na vitu mingi man.
It's the way.
Hebu tuvunjie mindset. Sasa toa mindset tuambie hizi vitu
Oh, wavunje mindset.
Personality haiko kwa mindset, by the way.
Eh? Okay. Hey.
Hey, personality by this
I think like that.
You know, I can be a sanguine na my woman is a seme gani ingine?
Personality iko kwa mindset.
Phlegmatic. So hizo ni two personalities. But now what makes us to come together, it goes back to the mindset. You can be of two different personalities, but you intertwine together. Example, my weakness can be your strength. Your weakness is my strength, even though we are of two different personalities.
different personalities.
You see? So,
Sasa hii mindset yako iko paka na character, paka na personality, iko na everything hapo ndani.
Hii mindset manze, mimi mindset hata ni confused. Kwanza nashanga mindset na nini?
okay, mindset is made up of two words, mind and set. Okay? So, we go to bit by bit so that we can understand.
Please.
Mind means a medium. Mind is a medium where anything passes by before it manifests. So before anything manifests in this earth, it has passed by your mind.
True. That one I know.
So it's up to you. Maybe you are not aware, and then it happened. Nothing happens just happening. It has passed
Okay,
by your mind, but because you are not aware, it manifests. And then set. Set meaning you are adjusting something to its tune. Set. You are adjusting something to its tune.
Juu naona umetuweza na hii story ya mindset. Wacha nikuulize another thing.
Yes.
Like nini ni deal breaker kwako?
Yes.
What will be a deal breaker? Think of it.
Yeah.
Kitoto, tuambie, what will be a deal breaker to you?
Okay.
Unajua kuna kwa church yetu Matini, siku ingine nilikuwa nimesimama tu after service tu, nimesimama tu hapo nje ya church. Matins walikuwa wanatembea tembea na microphone wakiuliza watu, so akaniuliza, "She's born again but," unaget hiyo swali, alafu sasa utoe a deal breaker. Unajua nilishindwa kusema kitu yoyote.
Appetite ni ya fundi, eh?
Nilijaribu kufikiria, sikupata completely. So to you, what is a deal breaker to you?
Ilikushtua.
Ndo tupate huyu Marita na hii mindset yake. Kuna venye anatumia hii mindset kutufichia.
Deal breaker hata mimi sijawahi fikiria vizuri manze. Na hiyo deal breaker, hii ni wife.
Okay, like, eh?
Huu ni wife ama?
Okay, huu ni a woman that you are pursuing.
Oh, hiyo ni sasa that's another story thing.
Tuseme hiyo beauty iko.
That's another story. Juu nayo kwa mimi in marriage manze deal breaker.
Acha na marriage.
Oh, hakuna kitu.
A woman you are pursuing.
Hamuna mpasuing manze ni feel tu
Kwa marriage deal breaker hiyo ni shida yako.
unge break mapema.
Lazima.
Haya, kitu na naweza fikiria mbili. Sijaifikiria tu deal breaker vizuri by the way. Niko na mchezo. From the top of my head, mbili. Ya kwanza ni disrespect, which I feel is very common. Alafu ya pili naweza sema hiyo unshared goals or vision. Naweza feel ni kama mkigrow apart itabaki sasa Mgrow tu apart, kila mtu aende tu nini yake. That is for me. Nikifeel tu ni kama mi na mdemu wangu tuna grow apart. Kuna venye mnaweza readjust, muamend hizo loopholes zilifanya mkaanza kugrow apart. Alafu what? Mrudi poa. Na feel that one can be navigated around. Unaweza, lakini disrespect na feel ni ile tu
Okay. For a lady that you are pursuing. Unajua kupursue huwezi sema okay, though Marita ametuambia you pursuing is endless, si ndio? Sasa tutatumia jina gani?
Kumkimbiza.
In fact, I'm coming to that point to emphasize.
Demu unamkimbiza. Yeah, pursuing kidogo.
Yeah, because even though you have a wife, you don't stop pursuing that wife. Yeah.
Tuna
Ni pia mnatusu wanaume wanachoka bwana.
kila saa ni mbio.
Tunakupursue utukudate. Tuna kwa marriage bado tunakupursue. Tunapursue ufalme wa Mungu. Tunapursue bado kutafuta kazi. Tunapursue pesa. Ni sawa, endelea.
So like for example, huyu ni dem mwenye ndio haujafika hiyo level ati mtaka chini, una get ile ati mtaka chini work things around, ile yenye bado unamkatia hivi tu, what would be like a deal breaker? Umeona tu okay, ni mrembo, nimemfuata wehe, nimeona mindset yake, nilimwona kwa podcast akaongea vizuri, now nikienda kuongea na yeye one thing fikirianga Mr. Marita.
Okay, can I answer?
Bwana. Mimi na sina.
Me, there are two which has come to my mind. Number one, attitudes.
Yes.
Attitude.
Mi hata nanishangaa hiyo ni common sana we Mr.
Number two, ego.
John. Ego. Wasichana wako na ego.
Woman mwenye tu anataka tu, oh, mimi niko na pesa yangu, siambiwi nini nini na vitu zote. Hizo, mi pesa yangu, pesa yangu, naona hizo vitu zote.
Pole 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 pole, kuna guest wetu alisema pole pole.
Hizo. So ego is because you have money, you see a man as a nobody, nini, hizo vitu zote, hiyo tu ego. Egomatic mindset. Sababu sasa kuna pesa mingi, ati sasa ukiona mwanaume tu mwenye yuko.
But wewe Marita, ongoja.
Nimepata. Thank you. Usisahau kuniuliza.
Do you feel like hii ni common problem sasa men wameanza tu kukua nayo, like if a woman has money inaanza kukua an automatic issue?
I think it's because they are it makes them to be demeaned because they are not used to see women going higher the peak. So it makes them
So is it a problem with who? Who's the problem? Is it the man's problem ama ni society pia venye wana empower women?
Society, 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 society in this aspect. Society did not give awareness to man that even a woman can go up the peak. So
But do you feel tu inawezekana, na hata wewe Kitoto nataka kujibu hii swali. Is it just possible a woman who is up the peak will come down for a man who is down the slope?
No, according to statistics, it is very rare.
It doesn't happen.
It does not happen. It does not happen.
Why Marita?
Because kwanza unajua mi naweza sema hata si ati siwezi blame woman. It is just normal. Kuna siku it is just no, si hata si woman. Wacha nikwambie na example gani? Ali tushi kwambia getting a handout from someone who inherited their money is easier than getting a handout from someone who worked for that money.
Who worked for it? Yeah.
We imagine na for mdema pande nini career ladder, they have to, nilisikia na sijui ni 7 times the work a man puts into the same job. Yani yeye lazima work 7 times as hard ndo apande. Sasa mtu amepata hiyo kitu bado nataka tu akuja kuinue. Kama tushasema ile ya kwanza example ni someone who received it, who inherited it, anaweza kupatia rahisi than someone who worked for it. So na feel tu ni si nini.
Okay. Another deal breaker for you.
Attitude, ego. I've said those two.
Hizo hizo peke yake.
Yeah, I
Hakuna ingine.
Mimi niko na teacher.
don't, pia kuna hiyo dishonor, kuna dishonor.
Nyi hamna shida na loud women? Okay, ni sawa.
Ah.
Wewe sasa utasema saa yako, wachana na sisi. Mimi niko na moja.
Pia hiyo iko, pia hiyo iko. Yes.
Yangu kwanza, I think this one is very nini. A woman who's not feminine.
Oh, by the way.
Hiyo for me that one, hiyo kwanza inakuanga ni vile sikuwa umenishtua na hiyo swali.
Hiyo.
Lakini inakuanga hiyo ndio inakuanga tu. I think kwanza hata na hiyo a woman who's not feminine will automatically disrespect you, will dishonor you, will everything. Mwanamke anafeel tu ni mwanaume. And it comes up with an
In what perspective?
eh?
In what perspective yenye ati mwanamke anafeel ni mwanaume?
Mwanaume anafeel ni mwanaume. Oh, sorry, mwanamke anafeel ni mwanaume.
Perspective sasa ni vitu mob. Juu mi nafeel kuna na feel bado niko na two traditions that I feel kuna roles zenye traditionally a woman should play, and then there are roles that traditionally a man should play. Na kwa hizo ni kama unataka tu tuanze tukitoka tunaenda tu kufanya kazi kama we unafanya tu bidii kama mimi. Mi nafeel tu a woman pia should be feminine hata apende tu kazi hizi za nini, za corporate, zinamsumbua tu kichwa, vitu kama hizo.
Yeah.
To me that is feminine. Mi nafeel tu hata
Hata to a lot of men niliona kitu kaa hiyo. Like they are attracted to ule woman mwenye kuna vitu awezi, unajua
Feminine.
Bana, yani tu yani si ati msupa wako ukimwambia
isikuwe tu msupa wako anaweza kila kitu ba.
Kwa hii mjengo nini?
wewe ukiambia msupa wako tunaenda kupanda mat na stage imejaa, ye pia na grab ako pia hapo kwa nini, anasukuma watu, anarukia mlango.
Anadandia anarukia mlango.
No, mi nataka woman tu mwenyewe hata ukimgusa hivi anasema, "Unaniumiza." Yani bas anataka hizo, anataka kujipodoa podoa, sio anakwambia tu niaje buda.
So hiyo inaweza nifanya usi time yetu manze imesonga sana sana manze, na nataka tu tuguzie tu one last thing tukimaliza.
Yeah, I think hiyo ina cover a lot. Sana jo, tujamaliza.
Kwa hizi vitu zote zenye mmetaja, what makes you think you deserve this woman that you are talking about? Wewe Mr. John.
Mi ni Mjaluo. I deserve the best that this life has to offer. It is that simple. I deserve the very best that this life has to offer. But na feel okay, na feel naweza sema context ya I'd want what I'd want juu nimework hard sana na nimejinyima sana kufika place yenye niko. So naweza taka kitu mi nataka na nafeel ule pia mtu nda approach anaweza taka ku inaitwaje, ku whatever she has come up. I don't have a list. I don't think uko na list ya mdemu unataka zile vitu nafaa ku.
Kutik chache sana.
Okay, mi hata sina hata chache.
Siwezi sema list, ni vitu tu 1 2.
Mi nataka tu akwe feminine peke yake, akuwa ameokoka, feminine na buheri wa afya, tuko sawa. Sasa unaona, na ni mrembo bana, wewe ushaona feminine si mrembo?
Na mrembo bana, unasahau aje?
Aya, sasa nini, okay, kitu naweza sema tu generally ni from my end ni I've worked too hard to be here, to where pale niko, na nafeel pia God has played a big part, my environment has played a big part, and I owe all of that a decent woman.
Okay, sawa. We pia unaanza kujibu maswali kama Marita, unapitia pitia nyuma kidogo.
As lazima nikuwe na story mingi. Kwa nini?
Time nimeulizia woman should pursue, mlikuwa tu straight beautiful, sijui nini. Sasa yako inakuja na explanation gani mingi?
Alisema hiyo ni
Hebu sema tu one point, like say, hebu iweke in point form.
Yeah.
Hardworking, ehe.
Oh, hivyo. Sasa ungeniambia niandike list. Mimi sina list ali surely. Mimi sina list.
Hauna, si ndio? Sasa don't you see venye wewe mwenyewe personally hauna hiyo kitu yenye unaweza kuja nao straight up like this? Does it not, why do you expect a lady to also have this thing straight up?
What things straight up?
We mjelewa hiyo swali rahisi.
Wewe hata hujielewi, sorry.
Venye nimekuuliza like time yetu manze itatualau kweli. Venye nimekuuliza the way wewe nimekuuliza like what makes you deserve, like you feel you deserve this woman, ukapatiana tu one thing with a lot of explanation hapo ndani yake,
Oh. Oh, nataka tu iko point form.
lakini ikifika kwa msichana mwenye unataka unatupa 2 points. Kwa nini usipatie huyo msichana pia, tuseme hivyo, like hiyo opportunity ya kuji express vizuri? Labda unaweza chukulia kona bad attitude tu from nini, why not?
Ali nafanya yangu imekuwa rahisi sana kwa msichana. Ni sawa. Ni sawa, wewe unanisumbua tu. Marita, hebu jibu.
Marita, jibu.
Yes. So my answer to that question is, yeah.
Why you feel you deserve that woman mwenye ako na hiyo mindset yenye umeinsistia?
Yeah, because I have that mindset.
Hey.
Yeah, I have that mindset.
Exactly. Basi umefika hapo ni sawa.
Yes.
Ndio naendelea.
Because I have that mindset. Because you cannot captivate a person who you are not.
Ish.
Okay.
Yes. So I have that mindset
You attract what you are.
Yeah.
and I have a heart of a pure heart.
because of spending time with my maker. So with those two components, I can get whomsoever I want.
Ish.
Hey.
Yes.
Hey.
Hey.
Whomsoever.
Whomsoever in the context of, Whomsoever in the context of, number one, that woman is saved.
Ladies beware.
Number two, that woman has worked on her mindset. That woman has a, yes, yes.
Imerudi tena kwa woman, eh?
So it's not, yes.
Nyinyi wanaume ni wabaya.
So it's not whomsoever.
Sasa nakuuliza what will make you unaanza kusema woman, eh?
Wewe. Oh.
But the answer, you've got the answer. The answer is because I have that mindset and I have a heart after God's kind. Yes.
So unafeel una deserve huyo woman.
Na wewe una deserve kwa nini?
Yeah.
Mimi zangu ni first of all, I deserve a beautiful woman because I am good looking. Straight up. Unaona?
Continue.
Ni straight point. Number two, I am a very respectful guy. So I respect my woman and I still would respect her. So it makes me earn the respect also. Yeah, number three, I am very committed to the relationship. I also expect commitment back.
From her end.
I am fun. I am, bana, the list is endless. Ni venye sitafuti woman ninge campaign more, you get?
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Having said that, ladies and guys, see, ladies and gentlemen, leo tuna lady. Having said that, is it okay if we stop it from here? Juu time yetu imeenda sana, si ndio? Any conclusion, less than a minute from you guys? My conclusion, first of all, wacha mi nianze. Nyinyi men, sijui mnafikirianga nyinyi nani. Mnawekeanga sana madem standards mingi sana. For what I believe, women can really change a lot for the man that they want to be with. That is my conclusion. And hiyo kusema tu like, oh, because she has not ticked here, now you out, I do not feel that stands a good ground. Just like you, venye wanaume wanataka vitu mingi na au ni zero. Why don't you give another people your nini, like, well, you get the point.
I don't get the point.
My conclusion is over.
Thank you. Marito, kuna conclusion.
Yeah. Hey, I want to emphasize on the point of pursuing. Number one. Yeah.
Kuna 1 minute. Hiyo number one.
On pursuing.
Maliza.
Pursuing never ends. Even though you have won the heart of your specific woman whom you wanted, you continue to pursue her, giving her good morning kisses via the word of affirming. Yeah, so this is my end to this podcast. Pursue, pursue, pursue.
Unarudi tena. Wewe una the end to this podcast aje na unarudi.
Yes.
Hai.
Oh, mine. Bwana, men wakuwe na standards. Mimi sijui ile nasema nini. Na usiongee, yako imeisha.
Mi sitaki kuongea.
Mkuwe na standards manze. Si tumeweka tu mtu kitu moja tunazushiwa hapa, but generally I feel nini, what happens, standards za men tunafaa kudefine. Mimi hata umeniuliza vitu zingine hapa nikashangaa kumbe sinanga. But najua tu zile vitu zinaweza nikwaza. That being said, I agree that people change, not change for what they want. I agree people change. People do change, but it's better if that change comes from them au wanting that change.
Mm-hmm. Yes.
Okay.
Otherwise atachange akwambie akina nilikata, niliacha kufanya hii nini na nikafanya nini juu yako.
Yeah. You see number two, that's the point I was talking about.
No. Sasa kwa hayo maneno machache, thank you Ali, back to you.
Okay. Ladies and gentlemen, we've come to the end of our episode today. Marita, asante sana. We've had a nice time with you.
Yes.
Definitely we'll have you back again and again.
Okay.
Nice performance also for your first time podcast, manze, na you umeua. Inaka umefungia vitu mingi, ni venye
Yeah, nikakutuka, zile inakaa ni kama.
usijali, you will decode. You will decode another time.
The wisdom that is.
So that's it, guys. Remember to like this video, share and subscribe. Until we meet next time, bye bye.